Naam, bwana, ifahamike tu ya kwamba zoezi zima la usajili linazidi kunoga baada ya kila klabu kuainisha kwamba mchezaji yupi anaondoka ama yupi anachukuliwa kuhusiana na maelezo ya kocha husika. Na moja ya maingizo mapya ambayo anasemekana kwenye klabu ya Simba ilikuwa ni ceaser manzoki. Ni mtu ambaye watu wengi sana mko wametega macho na masikio kusikilizia lini atakwenda kuwa announced ama kutangazwa kwenye klabu ya Simba baada ya kuwa tetesi za muda mrefu. Na taarifa za ndani kabisa ambazo tumezipata kuhusiana na kile ambacho amekizungumza ceaser manzoki ni kitu hiki hapa. Mbele yako tupo na moja ya wanamichezo ama wachambuzi ambao watakwenda kuainisha kile ambacho kinafahamika juu ya ujio wa ceaser manzoki. Bwana, nakuaje?
Safi safi.
Kama kawa.
Safi sana.
Bwana, hili jambo kwa kweli limekaaje hili?
Bana, ceaser manzoki kwa kuanza ni mchezaji mzuri ambaye watu wengi wamekuwa wakimsubiri kwa kipindi kirefu katika timu ya Simba Sports Club, lakini mpaka hivi sasa ameshindwa kuonekana kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza iliyopelekea ceaser manzoki kuto kuonekana ni ile ya yeye kuwa tofauti na klabu yake ya Vipers ambao wanadai bado wana mkataba naye, huku akiwa amesaini mkataba wa awali na timu ya Simba Sports Club. Kwa hivyo wamefikia mpaka kupelekeana FIFA ambako huko kesi bado iko inaendelea, ambako ceaser manzoki ameweza kufungua mashauri hayo. Mashauri hayo ambayo mpaka hivi sasa yanasikilizwa na tarehe rasmi FIFA wanakwenda kuiannounce hivi karibuni. Tutawaletea na tutawaambia wasisahau kufollow page zetu za Nyundo TV, tutawaletea moja kwa moja. Na pia jambo la pili ni kwamba vibali bado vinaendelea kutafutwa ama kufanyiwa kazi vya kufanyia kazi nchini Tanzania, kwa maana kwamba ceaser manzoki ni mchezaji kutoka nje ya Tanzania ambaye alikuwa ni raia wa Kongo, baadaye akachukua uraia wa Afrika ya Kati. Kwa hivyo ili kuja kufanya kazi hapa kunahitaji vibali ambao vitaweza kumruhusu yeye kufanya kazi na hapa nchini Tanzania kwa muda ambao utakuwa umepangwa.
Na unaiona wapi Simba kwa kumpata ceaser manzoki kwa msimu unaofuata ama kumkosa, kwa sababu kati ya hayo mawili mojawapo lazima litatokea. Unaiona wapi Simba kwa msimu unaofuata?
Mimi ninachokiona, ndio maana unaona mpaka hivi sasa Simba hawajaamua moja kwa moja kuweza kuachana na Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Sababu kubwa ambayo mimi naiona itakuwa ni hiyo ambayo pengine wana hofu ya kuwa wataweza pengine kumkosa ceaser manzoki. Endapo watamkosa ceaser manzoki itakuwa ni si jambo zuri sana kwao, lakini pia si mbaya sana kwa sababu ni timu ambayo bado ina wachezaji wazuri ama wanaweza kuchukua wachezaji wengine wazuri. Na pia kama watafanikiwa kumpata ceaser manzoki ni mchezaji mzuri. ceaser manzoki aliweza kupitia AC Vita, namba zake tunazijua, na ndiye ambaye alikuwa akimweka benchi Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa ni mshambuliaji ambaye anaonekana kuwa hatari sana hapa kwetu. Kwa hivyo ndio maana unaona Simba wanapambana sana kuweza kumchukua ceaser manzoki ambaye atakuja kumaliza, pengine wanaamini atakuja kumaliza ukame wa magoli ama mabao pale eneo la mbele. Na kama ceaser manzoki atakutana na mtu kama Moses Phiri, Clatous Chota Chama, Okra pamoja na Pape Ousmane Sakho, basi naamini muunganiko wao utakuwa ni mkubwa na mzuri ambao utakaoleta tija katika timu ya Simba Sports Club, na pengine tutaweza kuona akifanya vizuri zaidi kimataifa.
Moja ya sajili nzuri sana ama sajili kubwa za kigeni ambazo Simba imeweza kuifanya kuelekea msimu unaofuata ni pamoja na Victor Akpan, tumeweza kuona Augustine Okrah pamoja na Phili. Unaiona wapi Simba kwa msimu unaofuata? Je, wataweza kuvuka pale walipoishia kwenye robo finali michuano ya kimataifa, ama unaweza karudisha kombe kwa mara nyingine, kombe la ligi kuu ya NBC?
Unajua ligi yetu sasa hivi imekuwa ya moto sana. Ligi imekuwa ya moto, wapambanaji wamekuwa ni wengi na imekuwa na changamoto nyingi zaidi, na hususan Azam namshukuru kwa kuweka kiasi cha fedha ambacho amekiweka, bila kumsahau NBC ambao pia nao wameweza kuipa thamani ligi yetu hii ambao kwa hivi sasa inaonekana kuwa bora zaidi na inazidi kuwa bora zaidi, kwa maana ushindani umekuwa mkubwa zaidi. Hivyo kulingana ama baada ya kusema hayo, natumaini utakuwa msikilizaji amenielewa ama mtazamaji amenielewa juu ya kile ambacho nakizungumzia hapa, ni juu ya ushindani mkubwa. Hivyo ili kuiona Simba mbali zaidi inapaswa wapambane Wapambane, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa pamoja, ushirikiano uwe mzuri ili waweze kufanya vizuri zaidi. Ila mbali na hivyo hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kuwasaidia ama kuwafanya wao wakaweza kutoboa kwenye kama ilivyokuwa awali. La sivyo ni ushirikiano, upambanaji pamoja na kufanya signing nzuri na ambazo zitakwenda kufanya kupambana uwanjani ili kuleta matokeo mazuri katika timu ya Simba Sports Club. Ujue uzuri wa kila kitu ni kupata matokeo mazuri tu, ni ushindi. Na ushindi hauji hivi hivi, hauji kwa majina, hauji kwa mtindo mwingine tofauti zaidi na wewe kupambana uwanjani. Hivyo mimi naamini katika kupambana uwanjani, wakipambana basi mambo yatakuwa mazuri tu. Wana uwezo wa kurejesha makombe, kuchukua makombe na pengine kulinda pia makombe kama watapambana na ushirikiano ukawa ni mzuri.
Tunakumbuka mwezi mmoja uliopita klabu ya Simba aliweza kumtimua kocha wake ama aliyekuwa kocha Pablo Franco Martin, na sababu kubwa ambayo ilisababisha afukuzwe ni kutokuweza kuvuka ama kufikisha nusu fainali ya kombe ya Afrika. Baadaye wakaweza kumtambulisha kocha mpya. Kwa mtazamo wako, huyu kocha mpya unamwonaje, anaweza kaivusha Simba ama kijiti ambacho amekichukua kutoka kwa Pablo Franco, unahisi anakiweza kweli?
Swala hilo ni mapema zaidi, ni mapema kwa maana kila kocha anakuwa na malengo yake, kila klabu inakuwa na malengo yao. Kwa hivyo malengo ndo ataamua na ataamua kwamba ni wapi Simba wanataka kufika, ni nini Simba wanakitaka, na hivyo ndivyo anamkabidhi kocha, na kocha ndo ana jukumu la kupambana na kuangalia ni nani na nani ataweza kumpeleka wapi na kufanya nini. Hivyo ndo kwenye swala la kusema ataweza au hatoweza, bado mapema sana, tuache tuone uwanjani, kila kitu kitaamua ni kwa namna gani yeye atakuwa ana ubora gani. Hivyo tusubiri kuona matokeo yake uwanjani.
Ya, kufuatia na kauli ambayo aliweza kuzungumza msemaji ama mwanahabari ama afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, alisema kwamba wanaelekea Misri kujiandaa na msimu unaofuata, lakini zoezi zima la usajili linaendelea kama ilivyoada na wachezaji ambao waliobaki watatambulishwa ikiwa wao wapo Misri. Na moja ya wachezaji ambao wanasemekana kwamba watakuja ni Konde Boy Luis Miquissone. Kweli kwamba Miquissone tutarajia ataingia kwenye klabu ya Simba?
Kuja ama kutokuja kwa Miquissone, mimi kwa upande wangu naona sioni hilo likitokea kwa sababu Miquissone bado ni mchezaji wa Al Ahly na ana mkataba bado na Al Ahly, na kwa watu wangu ambao niliowasiliana nao wa kule ambao nimeweza kupata mawasiliano nao, walijaribu kunipa kidogo dokezo juu ya Luis Jose Miquissone, na wanasema kule kwa kuzungumza kwao wanamzungumza sana katika engo ya kumuuza na si kumtoa kwa mkopo, na kiasi ambacho atakuwa anauzwa Luis Jose Miquissone kwenye mkataba wake ni pesa nyingi ambazo pengine sisi klabu zetu za Tanzania mara nyingi huwa hazifanyi hivyo, lakini sio kwamba inashindikana, hapana, ila kwa mara nyingi klabu zetu zimekuwa haziwezi kununua wachezaji kwa gharama kubwa hivyo. Kwa hivyo kutokana na hilo sioni hilo likitokea, japokuwa kama wataamua kufanya maamuzi kuvunja kibubu, basi kwa wakati mwingine ama pengine wanaweza wakamrejesha Miquissone. Miquissone ni mchezaji mzuri ambaye kila timu inahitaji kuwa naye, na pengine ndiye atakayekuwa, wanaamini atakayekuwa msaada, na Miquissone yuko vizuri kwenye kutoa msaada katika timu yake.
Mathalani ikatokea kwamba Miquissone akarudi kwa msimu unaofuata, na maana akarudi kwa mara nyingine. Je, unahisi kwa mpira aliokuwa anacheza msimu uliopita na jinsi alivyokuwa anakubalika kwa wapenzi na washabiki wa Simba Sports Club, unaiona wapi nafasi ya Augustine Okrah? Ataweza kweli akapata namba pale Simba?
Usajili ni kamari, kama wengi wanavyofahamu, wanasoka ni kamari. Unaweza ukaona umemrejesha mchezaji asirudi na kiwango kile kile, ama akarudi akawa na kiwango kikubwa zaidi, ama akarudi kukawa na tofauti. Na sio mbaya kukawepo na Okrah na Miquissone, kwa maana kwamba watakuwa ni watu wawili ambao wanakupa vitu viwili tofauti na kwa nyakati tofauti tofauti, na ni vizuri kuwepo nao wote ili kuweza kupata vitu viwili tofauti ambavyo ni bora zaidi kuliko ambavyo ukiweza kuwakosa wote ama kupata mmoja pekee. Na sio mbaya kama wote watakuwepo, basi Wanaweza wakacheza kwa sababu bado Miquissone ana uwezo wa kucheza winga moja na Okra akacheza winga moja. Okra pia ana uwezo wa kucheza namba 10. Umeona pia hilo halina shida. Ni kwamba tu utakuwa unapambanua, unaongeza wigo wa wachezaji ama nafasi, kuwa na wigo wa nafasi, kuwa na wachezaji ambao wana guarantee kucheza kwa uhakika zaidi kwenye timu yako.
Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, nini maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza kuhusiana na uchambuzi ambao tumeweza kufanya hapa studioni kwetu? Fanya kama unatuandikia maoni yako kuhusiana na yote ambayo umeweza kuyasikia, alafu tutayasoma ama tutayajibu pale ambapo itatakikana kujibika. Mwisho wa siku, kama ulitazama hii video alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.